Sasa. DG, so tell us what you are doing here today, and then maybe from there we can shoot a question, one or two.
Thank you. Kwanza ningetaka kusema leo tumekuwa na program ya kupeana wheelchairs kwa the physically challenged, wale ambao tulikuwa tumeidentify, na ni program ambayo tumefanya for the last 4 years with our partner, rafiki mmoja ambaye tulimpata from US, anatoka state of Virginia, na ni a partner mwenye anaitwa Chair for Love ambayo inapeana wheelchairs kwa wale ambao wako na challenge ama wako na shida ya kutembea. Last year pamoja na wao na ile collaboration tulifanya, tuliweza kupeana wheelchairs 40 the other year. This year tumeweza kupeana wheelchairs 25, na mumeona wale ambao wamebenefit ni watoto wadogo pamoja na wazee na wamama, na kati ya hawa kuna hata mzee mmoja ambaye ameishi ako na miaka 58 years na amekaa for 58 years without wheelchair, na leo tumempea na amesema kwamba hii ndio wheelchair ya kwanza kwa maisha yake. Na hii ni collaboration ambayo governor vile alienda pale US pamoja na University of Parathon, wakakutana na rafiki mmoja anaitwa Chair for Love, na huwa wanatusaidia, na tumefanya hivyo for the last 4 years, na tumefurahi sana kwa ile wameweza kutusaidia, na hata wakaaji wa hapo Uasin Gishu wale wamefaidika kwa hii program ya leo pia wamefurahi sana. Na unajua hii ni program ambayo the theme yake ilikuwa inclusivity. Kama Uasin Gishu County through our governor tumekuwa tukihakikisha kwamba pia jamii ya walemavu wameongezwa kwa ile programs yetu ya county, kuanzia mambo ya employment, kuanzia empowerment vile tunapeana saizi, na bado kuna empowerment mingi ambayo tunawafanyia hawa, including hata the sports. Kuna wale wa volleyball team ambao walienda mpaka pale Siaya kushindana na wao na wanatoka hapa Uasin Gishu County. So tukisema kwamba tunahitaji inclusivity hapa Uasin Gishu, yale tumefanya siku ya leo ni kuleta hiyo inclusivity kwa the family, the enabled differently family ama PWDs vile inajulikana. Na tunataka tu kuwaambia wazazi wetu wale wako na watoto ambao wako na challenge ya any form of PWD ama impairment kama visual impaired, physically challenged, mental na mambo mingi, waweze kuongea, wafike kwa ofisi yetu ya social protection, tuone vile tutawasaidia kama vile tumewasaidia. Hawa wale 25 tumewapea leo ni wale walijitokeza na kuongea na kuitisha usaidizi, na wakiongea tuwajue, tutawasaidia kulingana na ile uwezo wetu tuko nayo kama county government ya Uasin Gishu. Asante.
So hiyo support inamaanisha nini, particularly for their productivity, because times when you are disabled, your productivity iko chini kidogo. What does it mean for you?
Kwanza mnajua hiyo support inasaidia kwa ile mobility, waweze kutembea, na pia sometimes pia inasaidia ule caregiver ambao wale wamama ama caregivers ambao wanapitia pia na wao changamoto mingi, kuwapeleka from one state to another, kuwapeleka kuanzia shughuli ingine mpaka shughuli ingine, hata kuwapeleka hospitali. Hiyo yote walikuwa wanapitia changamoto mingi. Sasa hii support imeweza kusaidia yule ambaye ni physically challenged aweze kutembea vizuri, ama mobility yake ikuwe rahisi kidogo, na pia imemsaidia yule ambaye ni caregiver ambaye anasaidia yeye pia hiyo kazi yake ikuwe rahisi. Tunaelewa ile kazi ambao wanapitia, wako na kazi mingi sana and wako na organization yao, na pia tunawasaidia hao at least watakuwa productive. Wale caregivers wanaweza hata kufanya kazi na zile wanasukuma, huyu anaweza fanya hata kazi ingine, anaweza fanya biashara yule mtoto akikaa kwa wheelchair yake. Otherwise bila wheelchair hata hawezi kufanya biashara yote, kwa sababu lazima ashikilie yeye akitembea akifanya nini. So hivyo support yetu inamaanisha wenyewe wameongea na wamesema kwamba itawasaidia sana. Asante.
Maybe sijui kama kuna mikakati mmeweka kuhakikisha kwamba mume identify especially those in the grassroots for a support.
Kupitia department yetu ya Gender and Social Protection wameweza sana kufanya ile identification na kuwafunza. Ile ya maana katika hawa ni ile kadi yao ya PWDs. Bila hiyo kadi hata kupata ile support ya serikali ni ngumu sana. Na kupitia department yetu ya Social Protection wameweza kutembea pale mashinani Kuidentify hawa, kuona kwamba wamewasupport wapate ile kadi yao ya PWDs, na ili tuweze tuone vile tutawasupport. Otherwise procedure ya kwanza ni identification, kuwapea ile kadi ya PWDs, alafu sasa support itakuwa rahisi kwao. And that one is being done by our Department of Gender and Social Protection. Tuko na staff wengi, tuko na staff mpaka hata pale mashinani, na through also members of the county assembly, because you know the county assembly tuko na wale wana represent the PWDs, na Mheshimiwa Regina, Mheshimiwa Robert and the rest, they are also doing a lot in making sure that they identify them, mobilize them, register them in the social protection ili tuweze kuwapea support as the county government and even as the national government pia wanapea our support.
Kuna swali?
Mheshimiwa, when you came into the office with the governor Koti Moja, there were a number of people living with disability. I don't know the right term, I forget it. They were already working with the county. Has the number gone down? Have you increased? And the other thing, maybe in terms of compliance, the buildings around, how are you working with them to ensure they are compliant to enable mobility of people living with disabilities?
Kwanza vile governor alichukua uongozi 2022, kulikuwa na wale ambao wako na ulemavu ambao walikuwa wanafanya kazi county, some of them were even in contract na tumeweza kuwa confirm. Kumbuka pia kuna walimu wa ECD ambao ni wako kwa hiyo category pia ya PWDs, pia tumewa confirm, tumeandika kazi. Wakati tuliemploy 428 employees hapa county, pia kulikuwa na percentage ya walemavu, na juzi pia vile tulikuwa na wale wa contract kidogo tuliwaongeza pia. Mliona hata vile tuliunda board ya city board, tuko na mmoja wao katika ile board ya city. Tukaunda board ya County Public Service Board, tuko na mmoja wao pia. So tumehakikisha ile inclusivity tunaleta katika ile employment. So I can assure you kwamba the number imeongezeka. Katika pia infrastructure, kuona kwamba tumewarahisishia ile movement yao na kuweza kuaccess our offices, we are still doing some improvement. Kama hiyo ofisi yetu haikukuwa na adjustment ya hiyo, lakini we are still doing adjustment. Wengi wameomba kwamba tuwakumbuke kwa mambo ya lift na nini, we are doing that. Remember we are building our new office, so hiyo ndio tutahakikisha pia tumewa include kwa hiyo maneno. So kuna some offices katika headquarter yetu ambayo haina ile, sijui inaitwa ramp ama inaitwa nini, lakini going forward tutaona kwamba we are improving our buildings, tuona kwamba kuna hiyo inclusivity pia ya PWDs. Asante.